Wa mkoa wa Tabora na wenzangu, katibu tawala wa mkoa, lakini na wakuu wa wilaya zetu zote za mkoa wa Tabora. Nachukua fursa hii kuweza kutoa shukrani zetu maalum kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Najua mikoa ni mingi na mambo ni mengi, lakini ikampendezea kuja kutembelea katika kututembelea na kukagua miradi yetu, kufungua na kuzindua, lakini pia kuongea na wananchi wa Tabora. Heshima waliomuonyesha Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mapokezi aliyoyapata Mheshimiwa Rais ambaye pia ni chifu mkuu alivyokuja hapa Utemini, na sisi tulikuwa tuna bango linasema karibu Utemini Chifu Hangaya. Kwa kweli alidhihirisha kwamba wanatabora wamemkubali, wamemuelewa na wako na sisi tuko naye. Lakini kipekee nashukuru sana timu ya maandalizi. Tulikuwa na wenye viti wa kamati za maandalizi, tukiwa na mwenyekiti wetu hapa DC, mwenyekiti wetu hapa mkuu wa wilaya ya manispaa ya Tabora akiwa na DC wa manispaa ya Nzega, wakishughulikia masuala mazima ya mapokezi, hamasa na burudani. Lakini pia tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kaliua, yeye ndio alikuwa anaratibu masuala mazima ya logistics, masuala mazima, mratibu mkuu wa kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana na shughuli zinakwenda hazikwami. Lakini pia tulikuwa tunaye mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Uyui, yeye alikuwa anashughulikia masuala ya itifaki na mambo mazima ya hotuba. Lakini pia tulikuwa tunaye mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Urambo ambaye na yeye alikuwa anashughulikia masuala ya usafiri. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Sikonge aliratibu masuala mazima ya chakula na pia kusimamia miradi ambayo ilikuwa inazinduliwa katika wilaya yake. Mimi kwa niaba ya wenzangu nasema wananchi wa Tabora kwa ujumla wetu, kuanzia viongozi wa madhehebu yetu ya dini, lakini pia machifu wetu, kamati yetu ya usalama ya wilaya na kamati zote ya mkoa na kamati zote za wilaya, lakini pia wa mamea, wenye viti wa halmashauri, makatibu tawala, viongozi mbalimbali wa hamasa wa chama chetu cha Mapinduzi, vijana kwa ujumla wao, kuanzia Scout, JKT, lakini vile vile Red Cross, vijana wa uwazili, vijana wetu wa wazalendo wanaitwa Tanzania Patriotic Organization, lakini vijana wa vyuo mbalimbali. Tulikuwa pia na wasanii wa Yege na Waswezi, lakini pia tulikuwa na wasanii kutoka nje ya mkoa wakina na Chege na Asha Mashauzi na Shola Mwamba. Wote hawa walitusaidia tukaweza tukapata hamasa kubwa na watu wengi wakaja. Lakini wananchi wa Tabora, wazee, vijana, kina mama, kwa kweli upendo wenu kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan hauwezi kuelezeka, kwa sababu dunia nzima na Tanzania nzima imeona, na wale waliokuwa na shaka kwamba labda Tabora hawako na mama wamepata aibu, na wale ambao walikuwa kwa mapenzi mazuri kwamba walikuwa na hofu tu wamefurahi zaidi kwamba sasa kwa kweli Tabora wananzengo wamemuelewa mama na wamemkubali. Mimi ninachosema, haya mapokezi hayakuwa mapokezi ya kawaida. Kujaza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wenye uwezo wa kuchukua watu 25,000 na kule ndani waliokaa uwanjani, mimi nasema pale kulikuwa na zaidi ya watu 40,000 hata 50,000.
Watu walikuwa ni wengi, ukiachilia mbali wale waliokuwa pale, walikuwa nje, na wote hao walikuwa na shauku ya kumuona mama, kumsikia, lakini kumshukuru kwa mambo makubwa anayofanyia nchi yetu na mkoa wetu wa Tabora. Sisi tunasema bwana, yale mapokezi yalikuwa ni royal reception. Baada ya kumaliza royal tour, amekuja mama Tabora tukampa royal reception, mapokezi ya kichifu, ya kitemi, ya kifalme. Mimi nachosema, wote mlioshiriki kwenye mapokezi haya, mliokuwa mnafuatilia majumbani, tunayo deni kwenu. Deni letu ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii. Deni letu ni kuhakikisha tunawaletea maendeleo. Deni letu ni kuhakikisha kwamba fursa tunazifungua, kuleta uwekezaji zaidi, lakini kuangalia kwamba kama kuna changamoto zozote tunaendelea kuzitatua. Deni letu kwenu ni kuhakikisha kwamba tunashuka chini na kuwashika mkono na kuangalia yale ambayo tunaweza kuwashauri ili kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo mliko nazo. Pale ambapo pamekuwa na mapungufu ama kuna watu hatukuwatambua katika juhudi hizo, naomba sana mtuwie radhi, haikuwa ni kwa makusudi. Lakini kama kuna watu walitakiwa kupata usafiri hawakuweza kupata na kukawa na changamoto ya hapa na pale, tunaomba mtuwie radhi.